Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali ya pili ambayo kwamba inapomfikia mwanadamu dua yake huwa anajibiwa ni wakati amefunga. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika Al-Qur'an Al-Karim asema, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum la'allakum tashkurun. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun. Aya hizi ni mbili, moja ni kamili, moja ni kipande cha aya ya kwanza ile tuliyoisoma ni kipande cha aya. Lakini utapata baada ya aya ya kwanza ambayo yazungumzia masala ya saumu, kisha Mwenyezi Mungu akaleta habari za dua kwamba wa idha sa'alaka ibadi, waja wangu wanapokuuliza kuhusu masala ya dua, basi waambie mimi niko karibu, najibu dua zao, waniombe. Sasa aya hii ni utapata Mwenyezi Mungu ameitaja baada ya aya ya wenye kufunga, bimaana unapofunga kisha ukimwomba Allah dua, dua yako huwa inajibiwa. Na aya hii ni yatiliwa nguvu na maneno yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la turaddu da'watum, watu watatu dua zao haziregeshwi, zajibiwa moja kwa moja. Katika watu hao watatu Bwana Mtume Muhammad mmoja aliyemtaja as-saimu hatta yuftir, yule aliyofunga mpaka afungue saumu, wa pale ndio dua haijibiwi tena, wala haina garantia ya kujibiwa. Yajibiwa lakini haina garantia ya kujibiwa tena. Lakini anapokuwa kwenye funga kuanzia asubuhi mpaka wakati unapofutari, ukiomba dua, Mwenyezi Mungu anakujibu dua yako. Kwa hivyo hali ya pili mtu unapomfikia ni wakati anapofunga, anapoomba dua, Mwenyezi Mungu dua ile humkubali kwa aya ya Mwenyezi Mungu ya dua aliyoitaja baada ya saumu, na kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad yenye kutilia nguvu aya ile ya pili iliyokuja baada ya saumu kwamba ndio wakati wa kujibiwa dua, as-saimu hatta yuftir. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. As'ada Allahu awqatakum wa ila liqa fi shukran jazila wa assalamu alaykum wal afwa minkum.